Halmashauri za wilaya na manispaa mkoani Katavi zimetakiwa kusimamia miradi inayojengwa kwa gharama nafuu na ubora unaotakiwa, huku wakitumia wakandarasi wenye uwezo kuleta thamani halisi ya miradi hiyo. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Katavi, William Mbogo, mara baada ya wajumbe wa kamati hiyo kutembelea miradi mbalimbali ya maendeleo katika halmashauri ya Nsimbo. Mwandishi wetu Adolf Mbata na taarifa kamili.
Wajumbe hao wa ALAT mkoa wa Katavi mara baada ya kutembelea miradi hiyo wameridhishwa na ukamilishaji na uendelezaji wa miradi hiyo kwa wakati, ambapo mwenyekiti wa kamati hiyo akataka moja ya miradi hiyo kuigwa.
Nimeshtushwa sana na gharama ndogo sana za gharama za ujenzi milioni 150. Ukiangalia ukubwa wa jengo na ubora wake, sasa kuna kitu cha kujifunza halmashauri nyingine kwamba milioni 150 hapa, kama miradi mingine tunayofahamu hapa tungeweza kuambiwa milioni 300 kiasi, lakini milioni 150 kwa jengo lote hili mpaka kule ukumbi na ubora huu, kwa ina maana hao Suma JKT kuna kitu jamani, halmashauri nyingine cha kujifunza hapo kwamba kuna watu wengine mkiwatumia hawa unaweza kupata kitu kizuri kwa gharama ndogo.
Akizungumzia ujenzi wa majengo hayo, mkurugenzi wa halmashauri ya Nsimbo Michael Nzungu anasema
Mbili, na hata tukikamilisha, kwa sababu eneo hili limeshapimwa viwanja, ni mji obvious, na hili litapata kazi nyingine ya kufanya. Kwa hiyo tulitoa tenda kwa watu wa Suma JKT, walianza Juni 2015 wakatukabidhi Desemba 2015. Wamejenga kwa muda wa miezi 6 kwa gharama ya takriban shilingi milioni 150.
Nao baadhi ya wajumbe wa ALAT wakatoa maoni na changamoto zinazozikabili halmashauri zao.
Ni halmashauri kwa kweli mpya, lakini imeonyesha kwa kweli juhudi kubwa sana. Mimi nilipotokea pale leo kuangalia hii sura hapa nilistuka kidogo, nikasema lo, hata sisi wakongwe tunapitwa sasa. Kwa kweli napongeza sana. Na kubwa ulilosema mstahiki meya ni fundisho kwetu kwenye halmashauri nyingine zote.
Kwa hiyo ilibidi wakati mwingine kutumia ukali. Hatukuwa rahisi, mkurugenzi tu anajua. Yuko sana tukutumia urahisi, maana kuna watu wanataka kurahisisha jambo, aidha kuna percent wanataka kuwepo. Kwa hiyo unakuta katika tenda mle timu mbili tatu, kila mtu ana watu amebeba. Sasa wewe kama kiongozi wa juu sasa inabidi usimame kati. Sasa nyinyi wote, huyu anasema huyu anasema huyu, kuna kitu hapo.
Niomba hii ajenda ingie ili Nsimbo ionekane ipo, na ikibidi, sababu kamati kama itaenda kwenye uhalisia ule wa mgawanyo wa mali na madeni, maana yake ni kwamba inaenda pia kututafutia watumishi. Sasa lini inaanza, itachukua muda gani? Hapo ndio kuna shida, kwa sababu huu ni mwezi wa 4, bado miezi mitatu tu, ni siku 90, bado kuna shughuli nyingi ambazo serikali inazipanga. Kwa hiyo niombe kupitia kikao hiki tuweke msisitizo wa kulisukuma hili liende kwa kasi ili hatua ya kujitegemea iwepo, kwa sababu management iko katika.